Maana pale mpenzi mtazamaji, sina mshindi yawa, mshindi hayuko pale, mshindi hayupo.
Congratulations, Tanzanian President Samia Suluhu, for winning your presidential elections.
Nani atakayesonga mbele zaidi? Kama unahitaji kuingia kwenye draw ili kuanza na mimi, nafasi zimesalia mbili pale, unaweza ukaingia pia na ukaja ukajaza nafasi pale kuondoka na pesa.
Congratulations, congratulations, congratulations. People went into elections and they voted over 90% to your leadership.
Kumbuka nafasi zimebaki mbili pale, mpenzi mtazamaji. Kwa hivyo ile wakati ambao unajisikia pale kuingia, feel free, feel free, weka tiketi ya kwako pia upate nafasi pale ya kuondoka na pesa.
Asante sana kwa kuelektiwa kama rais wa tano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kwa sasa sina mshindi, mpenzi mtazamaji, kwa sasa sina mshindi, sina mshindi.
Right? Kumekuwa na mambo ya mshuke mshuke hapa na pale, watu wakiandamana katika jumuiya ya Tanzania, na inasemekana ya kwamba jinsi Samia Suluhu alisema ni kwamba watu wengi walioandamana walitoka nchi za nje, iwapo ni kama vile Kenya, Uganda, Burundi na mataifa mengine.
Nani atakayesonga mbele pale? Nani atakayesonga mbele basi, mpenzi mtazamaji, apate nafasi ya kuondoka na pesa. Dakika ni moja nakuja kutangaza mshindi yule ambaye atakuwa anaongoza. Twende na
Ndio inasemekana ya kwamba walija katika Tanzania na wakaandamana. So guys, thank you for watching my video. Enjoy watching and don't forget to subscribe. In Africa, there is a wave that is coming, and this wave is affecting most people, most leaders, because some people are feeling the fire in the African continent.
haya, mpenzi mtazamaji, hakuna ambaye amesonga mbele pale. Kwa hivyo nitakuwa nahesabu moja, nikifika 10 hizi pesa narudisha kwa kampuni.
People, most youths are demonstrating to hold their leaders accountable of what they promised them.
Mara ya kwanza pesa inaondoka, ya pili pesa inachomoka, mara ya tatu pesa inaondoka, ya nne pesa inaondoka pale, ya tano pesa inachomoka, mara ya sita pesa inaondoka, ya saba inaondoka, mara ya nane inaondoka, tisa inachomoka, tisa na robo inaondoka pale, 9:30 inaondoka na pesa.
They want nothing other than free delivery. What they said is what they want to be delivered in their nation. The Kenyan deputy president also attended the swearing in of
Basi mpenzi mtazamaji, mara 10 na mwisho basi congratulations ndio imekosa mshindi, chomoa pesa basi pale nimerudisha kwa kampuni.
President-elect Samia Suluhu. He was there. He presented Kenya together with other delegates.
Narejea na draw nyingine basi mpenzi mtazamaji, changamka pale narejea na draw nyingine, swali lako lichomoke, twende na.
Remember that Samia Suluhu was loved by very many people and he was elected by 90%. And after this, he did not accept people who voted them to come and witness the swearing in of him, of her. Other than he, it was a private celebration on the private swearing in. What is the paradox? Unapendwa na watu wengi, lakini wakati wa kuapishwa kwako, those people who voted for you, you don't want to see them there. Only delegates, right? It's your time. Don't forget to subscribe, subscribe, subscribe. Thank you for watching my videos. Until next time, is a goodbye for now.